إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametukirimu sisi wanadamu na akatufanya ni viumbe watukufu sana. Akatufanya viumbe watukufu, akatufadhilisha kuliko viumbe wake wengi. Ametufadhilisha kwa kuweza kutamka na kuongea kwa ufasaha, na pia tukaweza kuyaandika yale mambo yetu tunayoyataka ili yaweze kufaa kizazi kijacho. Ametufadhilisha akatutenganisha na viumbe wengine. Wanyama hakuwapa akili kama ya binadamu, wao wanaishi kwa silika zao tu, bali sisi tukapewa akili inayoweza kupanga mambo yetu kwa mpangilio mzuri, kwa mustakbal, na tukiona tumeharibu tukabadilisha, tukapanga namna nyingine. Ametufadhilisha pia kutufanya tunasimama wima, tunatembea tukiwa tuko wima. Viumbe wengi wakatuogopa kwa hilo, na kusimama kwetu wima kunarahisisha mambo yetu ya maisha yetu kwa namna nzuri sana. Akatufadhilisha Allah kuvidhalilisha viumbe vingine vya dunia, bali vya ulimwengu, vitutumikie kwa maslahi yetu. Tukaweza kuwa na uwezo aliotupa Allah kuvisarifu viumbe baharini, nchi kavu, na kusarifu mpaka anga kwa maslahi yetu sisi kwa kufadhilishwa na Allah. Pia akatufadhilisha katika mlo wetu, tunauchanganya changanya tutakavyo na kuweza kuupika. Wanyama hawafanyi hivyo, aliyepangiwa nyama ni nyama, majani majani, huwa yanaliwa tu mabichi. Pia akatufadhilisha Allah kutupa mavazi na kutufundisha namna ya kuyatumia pia, ili yatustiri aibu zetu na kutustiri kwa joto na baridi pia. Allah akatufadhilisha tunakula kwa mikono yetu, tunakichambua chakula vizuri sana. Unaweza ukasema hata wanyama kwa viungo walivyopewa nao wanachambua chakula, lakini tunatofautiana sana na wanyama kuliko kuwa tungekula kwa kinywa moja kwa moja. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza maneno haya katika Surati al-Isra aya 70. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumempa takrima kubwa sana huyo mwanadamu. Akasema maneno mazito, wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawabeba hawa wanadamu. Allah ananasibisha kubeba kama anatubeba mwenyewe, kule kutupa uwezo wa vifaa vya kutubeba, akasema tukawabeba wanadamu, tukawabeba nchi kavu na baharini. Warazaknahum min at-tayyibat, tukawaruzuku vyakula vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukawafadhilisha hawa viumbe wanadamu kuliko viumbe wengi kwa fadhila nyingi. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu tusikilize maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Ahzab aya 72. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, kwa hakika sisi, Allah anasema kwa hakika sisi tuliionyesha amana, tukaionyesha amana kwa mbingu na ardhi na milima, tukaionyesha kwa sura ambayo tunaiambia mumeiona amana hii, hebu itizameni, mkiweza kuitekeleza kuna malipo haya, ikiwa itawashinda baada ya kuikubali kuna adhabu hii. Viumbe wengine walipoitizama amana kwa kuambiwa maneno hayo, wakaikagua wakaangalia malipo yapo na adhabu ipo, wao wakaogopa. Kwa hiyo kukataa kwao si kukataa kumwasi Mungu, kwa sababu walichaguzwa cha kufanya. Allah anatuambia fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, viumbe wengine wakaogopa kuibeba kwa uoga wao, wakamwambia Allah, tusamehe sisi tusiichukue hii amana. Allah anatuambia wahamalaha al-insan, akaibeba mwanadamu. Yaani mwanadamu naye alipewa vile vile amana, akaonyeshwa kwa khiari vile vile, kuna malipo ukiichukua, ukikubali kuibeba, na ukikubali kuibeba halafu usipoitekeleza kuna adhabu. Mwanadamu alipoiona akamwambia Allah, mimi nitabeba. Allah anasema innahu kana dhaluman jahula, kwa hakika alidhulumu nafsi yake na alikuwa hajaijua vizuri, na kuna mambo mengi sana ya kuzingatia, lakini mwanadamu alimuitikia Allah akamwambia ninabeba ya Rabbi. Allah akampa takrima kubwa mwanadamu kwa kule kukubali kubeba. Sasa baada ya sisi wanadamu kukubali kubeba, baadaye tukagawanyika makundi matatu. Kundi likabeba kinafiki nafiki, linaonyesha kama limebeba lakini halikubeba, na Mungu ni mkaguzi. Kundi likakataa kabisa, baada ya kuwa limeshakubali, kasema mimi kusibebi bwana, bwana tutakwenda jua na huko huko. Kundi jingine likaamua kubeba kikweli kweli, pamoja na udhaifu wake wa kibinadamu na kuteleza na kuharibu, lakini limeamua kubeba. Allah naye akazungumza maneno haya akasema, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili Allah aje awaadhibu wanafiki waliokubali kubeba alafu wakajifanya wanabeba kumbe hawabebi. Walmushrikina walmushrikat, na ili aje awaadhibu walioamua kushirikisha wanaume na wanawake, wakasema sisi bwana hatuwezi kubeba, wakamshirikisha Mungu, wakabeba pamoja na kumshirikisha na mwingine. Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, Allah anasema na Allah akawaelekea waumini wanaume na wanawake kuwapokea kubeba kwao pamoja na mapungufu yao, kwa sababu wamekubali kubeba. Mwisho akamalizia Allah akasema, wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Allah siku zote ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Akiombwa msamaha anakubali na ni mwenye huruma sana. Allah alitujua mapungufu yetu, lakini alijali kule kubeba kwetu, kukubali kubeba. Ndio maana mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunapokubali kuibeba ibada tukaitekeleza, tusikubali kuondoka bila ya kumwomba Allah msamaha, na Allah anasamehe.
Kwa sababu ni mapungufu tunayo tu, hata tumekubali kubeba. Tukimaliza swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba yeye alikwisha samehewa, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Manake anatufundisha hivyo. Ibada zote mwisho lazima kuna mafundisho hayo, na manabii wote walifanya hivyo. Ndugu zangu, tuwe makini. Tulikubali kubeba, lakini tuna mapungufu. Tusijigambe kwa kubeba, bali tunapomaliza kutekeleza ibada tumuombe Allah msamaha sana. Ndugu zangu, huyu mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe, kiumbe aliyepewa heshima sana, vitu vyote vya mbinguni na ardhini vikadhalilishwa kwa ajili yake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kule kukubali kuibeba amana, kuridhika amri ya Mungu kuichukua. Katika amana tulizokubali kubeba, napenda kukumbusha leo amana moja tu, amana ya nafsi zetu wenyewe. Hizi nafsi zetu zilizokubali kubeba ni muhimu sana kuziangalia vizuri, kwani katika kitu anachokimiliki mwanadamu chenye thamani sana kuliko vyote ni nafsi yake mwenyewe. Sasa amana ya nafsi ni ipi? Ni kuitambulisha nafsi kumjua muumba wake. Ikishamjua ikakubali kubeba kumtii. Muhimu sana hilo. Nafsi zetu sio twende twende tu tunavyotaka, hapana. Tuzitambulishe kwa muumba wetu, tukubali kumtii yale aliyotuamrisha, na tukubali pia tuwe tunafanya na mambo ya kujisogeza kwake mara kwa mara. Na tukifanya hivyo, Allah anasifu nafsi, tunakuwa tumeitakasa. Tukifanya hivyo tumeitakasa nafsi, na tukiitakasa nafsi lazima tutapata furaha duniani na akhera. Kinyume chake, hizi nafsi zetu tusipozitambulisha kwa muumba wetu, nafsi ilivyoumbwa ilivyo, inna nafsa la ammaratun bisui, nafsi tabia yake yenyewe siku zote ni kuamrisha mabaya. Ndivyo ilivyo. Nitakupa mfano hai. Mwenye kuadhini alfajiri huwa anatuambia hivi, as-salatu khairum minan naum, swala ni bora kuliko kulala saizi usingizi. Na ameshatuambia hayya alal falah, njooni mfaulu. Kwa hiyo tunaposikia ile salatu khairu minan naum, tulishakuwa na uhakika kwamba tunaitwa tukafaulu. Lakini mtu anaweza akaisikia akasema ngojea kidogo amalize kuadhini, nitainuka tu. Ukishasema hivyo umekula hasara. Yaani ulikuwa pale ukurupuke moja kwa moja uinuke, vup, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Unainuka. Hiyo angalia, unasema namsubiri kidogo amalize kuadhini. Lakini nafsi ilivyoumbwa kwamba inapenda mabaya, ukisikia ngoma inapigwa tu unasema hebu kuna nini kwani? Kuna nini? Hebu angalia kuna nini? Hii ulikwisha jua hayya ala alfalah, unasema subiri kidogo. Hii hujui kilichoko, una hamu ya kutaka kujua kuna nini. Hivi ndivyo nafsi ilivyo. Kwa hiyo nafsi kwa kuwa iko hivi, ni sharti ifanyiwe jihadi ya hali ya juu mpaka izoee, ione mambo anayoyataka Mungu ni kawaida kuyafanya, na Mungu anatia taufiki ya kumwezesha mtu kufanya hivyo. Nafsi lazima ipigwe jihadi. Usipoifanyia juhudi haikubali. Ni kama mwili kuufanyia mazoezi, ulikuwa huwezi kubeba hata kilo 10, lakini ukifanya mazoezi unajikuta baadaye unabeba nyingi tu. Na nafsi nayo inahitaji juhudi, halafu inazoea, na Allah huipa taufiki, anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kufanya juhudi kwetu tutawaongoza njia zetu. Hiyo ni zawadi ya Allah baada ya kufanya juhudi. Ndugu zangu, hii nafsi Allah anavyoizungumza katika Suratu Shamsi aya ya 7, wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza kwa sura hii, akaitengeneza vizuri na kwa namna aliyoitengeneza ilivyo ya ajabu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha nafsi kujua mabaya yake na yale mazuri ya kujikinga.
Sikiliza maneno ya mwisho, qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule aliyeitakasa mwenyewe. Kuitakasa nafsi ni juhudi zetu. Waqad khaba man dassaha, na amekula hasara yule aliyeitelekeza nafsi akaiacha iende yenyewe inavyotaka. Mungu kwa mapenzi yake alikwisha tufundisha vitu vyote na akawaleta manabii kutupa mwongozo ili tuiongoze nafsi. Kwa kuwa nafsi ni amana, tunawajibika kuipeleka kwenye maongozi hayo ili tupate furaha sisi wenyewe na familia zetu, tuishi vizuri duniani na kesho akhera tuishi vizuri. Tusipofanya hivyo itakuwa ni hasara. Hatuna namna ila ni kuitambulisha nafsi, kuijua, kumjua Mola wake, halafu tuamue kumtii Allah ili tupate faida na furaha ya duniani na kesho akhera. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale makatazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, Suratun Nisa aya 58, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, kwa hakika Allah anakuamrisheni kuzirudisha amana kwa wahusika, wale wenyewe wape amana zao. Na leo nimeizungumza amana ya nafsi, manake pia tunaamrishwa na Allah kuirudisha amana hii kwa mwenyewe. Mwenyewe aliyeiumba anataka imtumikie. Ndivyo alivyotuumba kwa kazi hiyo tu, hakuna vingine. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila wanitumikie. Kwa hiyo amana hii ya nafsi inatakiwa irudishwe kwa mwenyewe. Nafsi imtumikie Allah tu masaa yote. Hivi ndivyo Allah anavyotutaka tuwe. Na mwisho wa aya hii Allah alisema maneno haya, inna Allaha kana samian alima, kwa hakika Allah ni mwenye kusikia na anajua. Kwa hiyo anatufahamu vizuri mambo yetu, namna aliyotuumba, tuna uwezo wa kutekeleza, tukiacha ni jeuri tu. Allah atulinde na jeuri hizo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hazitaondoka nyayo za mtu kwenye hesabu siku ya Kiyama, hatta yusala an umrihi fima afna, mpaka ajaulizwe umri wake aliumaliza vipi. Hii nafsi uliyotembea tembea nayo iko mbavuni mwako, uliishi ishi nayo vipi mpaka umri wako ukaisha? Wa an ilmihi fima faal, ataulizwa elimu yake aliitumiaje. Elimu yoyote ulionayo na manufaa yake ulitumia tumia namna gani? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa mali yake aliichumia wapi, wapi alichuma, kwa juhudi zipi, kwa namna gani na namna gani aliitumia, alichuma vipi na alitumia vipi. Lazima aulizwe, sio tujiendee wenyewe. Nafsi itaulizwa vitu hivyo. Kwa hiyo inatakiwa nafsi irudishwe kwa muumba wake kumtumikia. Wa an jismihi fima abla, mwili wake wote aliuchakaza chakaza vipi? Umeuchakaza mwili, umekuwa mzee, bado unataka kuitwa mzee kijana. Kwa nini unataka kuitwa mzee kijana? Hukufanya mambo yote huko nyuma, sasa unajiona umezeeka. Watu wakikuita mzee, niitwe mzee wakati sijaacha lolote nyuma, mi bado mzee kijana. Ndevu zimeingia mvi, unachukua kiwi unapaka, tunapiga kiwi, unapiga brush, wakati umepewa uzindushi ushazeeka. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Leo nimependa nizungumzie nafsi tu, nayo ni amana. Inshallah Mungu akitupa taufiki tuje tuzungumze na amana nyingine. Umri tuliopewa nayo ni amana ya kuiendesha hii nafsi yetu hii. Tuwe makini, amana kubwa wakati tulionao huu umri wa kuendesha hizi amana. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna muqimina as-salat wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'ana. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.